Sasa speaking of kubobea, of course nimepata nafasi ya kuona kichupa chake na kichupa ni kizuri. So far so good, amekifanya director Ivan. Hivi idea ilitoka wapi? Ilikuwa ni idea ya director ama ilikuwa ni idea yako?
Wazo la video kwanza lilianza na director na ilikuwa mapema tu kabla wimbo hujatoka, kwa sababu Ivan ni mshikaji wangu, mtu ambaye tunashirikiana vitu vingi. So aliusikia wimbo kama ameupenda sana. Yaani hata kabla hujatoka alishasema, bana tuifanye kwanza lyrics video kabla tujaachia hii ngoma. Kwa hiyo wakati tunajipanga jipanga tukawa tumeachia wimbo ukiwa na wiki moja kwenda wiki ya pili tukawa tumesha set kwa ajili ya kushoot lyrics video. Hii kilichotokea ni kwamba katikati ya kushoot lyrics video vitu vikawa vinaongezeka na mawazo yakawa yanakuwa makubwa, ikabidi tuibadilishe from lyrics video to official music video. Yeah.
Okay. Kumbe ndo ilianzia hapo. Nataka tuongelee audio ya Bobea. So far so good, ukienda kule mtandaoni namba zinasoma, naona kabisa. Na maokoto vipi? Hebu tupe feedback, so far so good.
So far audio imefanya vizuri sana kwenye kila digital platform. Wimbo ni mkubwa, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaona. Video ndio kwanza imedrop, ina siku mbili nayo inaendelea kufanya vizuri. Kwa hivyo nadhani huu wimbo wa Bobea utakuwa moja kati ya nyimbo kubwa za rap kupata kutokea kwa mwaka huu 2023. Yeah.
Ah, yeah. Ukiuzungumzia mwamba wa kaskazini, Joh Makini ni moja kati ya artist wamekuwa na consistency katika utoaji wa kazi. Sasa nataka utuambie hivi hii imechangiwa na nini na matokeo yake huwa yakoje?
Hii ni haiji kwa bahati mbaya, ni kuendelea kufanya bila kuchoka kitu ambacho unaweza kukifanya na kutokufanya vitu kwa mazoea na kutokuogopa kujaribu kitu kipya, staili mpya ya muziki, lakini pia uthubutu. Ukiangalia kama Bobea ni ipata kipindi ambacho yani mtu kama wimbo sio ama hata washikaji zako wa karibu hawakushauri utoe, umesoma, lakini uthubutu wangu wa kutoa wimbo kwenye tempo kama ya Bobea na beat kama hiyo katikati ya fujo nyingi za mapiano ni kwamba nilihisi kabisa kwamba hapa katikati kuna aina fulani ya muziki ambayo watu pia wanataka kuisikia, lakini kwa sababu wasanii wote wamefocus upande mmoja, hiki kitu kina miss. Kwa hiyo ule pia ulikuwa ni uthubutu, Kwa hiyo uthubutu pia ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kufanya uendelee kuwa bora katika kile ambacho unakifanya. Usiogope kuwa tofauti.
Okay. We got you. Nataka tuzungumzie kuhusiana na kijana wako King J Mseke. Mimi kiukweli huyu kijana namfuatilia na namfollow pia kupitia platform zake tofauti tofauti. Ni moja kati ya vijana wako talented big time. Nataka utuambie ukaribu wako baina ya yeye na wewe kama mzazi ukoje na unafanya nini katika kumsupport kwenye hii talanta yake ambayo amekuwa blessed?
King nilianza kuiona talanta yake kucheza mpira kutoka akiwa na miaka 2. Yaani alipokuwa tu anaanza kutembea vizuri ile stable katika vitu ambavyo alikuwa anaonesha ana interest navyo ni mpira. Na unajua mtoto unakuwa unamnunulia vitu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza experience za kidunia ikiwemo michezo na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hivyo kuanzia alipokuwa anaanza tu kutembea, na kwa sababu ni kitu ambacho anakiona saa nyingine nyumbani tukawa tunaangalia mechi na nini, alianza kuonesha dalili mapema sana. Kwa kadri alivyokuwa anakuwa, anapokuwa anakuwa stable, akawa anaendelea kuonesha vitu tofauti, unajua kwenye mpira. So nikasema hiki ni kitu ambacho Mungu amenionyesha, so mimi lazima nikifanyie kazi. So kama mbaba mimi nikaamua kutimiza majukumu yangu kuhakikisha kwamba hichi kipaji cha udogo nakiendeleza, kwa sababu dunia ina mambo mengi. Kesho na kesho kutwa huwezi ukajua riziki ya mtu Mungu alimpangia wewe kwenye kitu gani. Kwa hiyo mimi natimiza wajibu wangu na nimeanza kumpeleka kwenye sehemu za mafunzo ya mpira toka akiwa na miaka 4 mpaka sasa hivi ana miaka 8, na kila siku improvement yake ni kubwa sana, anaonyesha vitu vikubwa sana kulinganisha na umri wake.
For real. Kabisa.
Mikakati ni mingi, na mikakati mingine ambayo huwezi kuisema kwenye media, lakini kikubwa ni kwamba sisi tuko nyuma ya hii talent na tunapambana kuhakikisha kwa njia moja ama nyingine inafika pale ambapo inapaswa kufika.
Ah, yeah. Na watu wengi sana walidhani labda ungempeleka huyu kijana wako katika upande wa muziki kwa sababu ndo kitu ambacho unachokifanya wewe, na imekuwa tofauti. Kwa upande wako, haikukuumiza kuona kijana amechagua upande tofauti na kitu ambacho unachokifanya wewe?
Unajua mtoto anapozaliwa bwana ndo kama inavyokuwa Kwa yani huwezi ukajua. Of course labda unaweza wewe mzazi ukapenda mtoto wako afanye kitu fulani ambacho wewe unakifanya, lakini watoto wanazaliwa na vitu vingi in short. Mimi naamini mwanadamu anaweza kazaliwa na talent hata mbili tatu. Kwa hivyo ni jukumu lako kama mzazi kuangalia ni kitu gani ambacho huyu mtoto haswa anakimudu. Kwa hivyo watu wengi wameona, mbona wewe mtoto umempeleka kwenye mpira? Sio mimi nimempeleka, ni kitu ambacho nimekiona amezaliwa nacho. Kwa hiyo ni jukumu langu kuhakikisha kwamba yeye anakuwa bora katika hicho kitu, hata kama mimi sio mtu wa mpira. Kwa hiyo naamini yeye nafasi yake ni kubwa zaidi katika upande wa mpira na namuona mbali. Naamini ni ndo sehemu pekee ambapo anaweza akafanya mambo makubwa kabisa. That's why imebidi ni support.
Sasa speaking of kubobea, of course nimepata nafasi ya kuona kichupa chake na kichupa ni kizuri. So far so good, amekifanya director Ivan. Hivi idea ilitoka wapi? Ilikuwa ni idea ya director ama ilikuwa ni idea yako?
Wazo la video kwanza lilianza na director na ilikuwa mapema tu kabla wimbo hujatoka, kwa sababu Ivan ni mshikaji wangu, mtu ambaye tunashirikiana vitu vingi. So aliusikia wimbo kama ameupenda sana. Yaani hata kabla hujatoka alishasema, bana tuifanye kwanza lyrics video kabla tujaachia hii ngoma. Kwa hiyo wakati tunajipanga jipanga tukawa tumeachia wimbo ukiwa na wiki moja kwenda wiki ya pili tukawa tumesha set kwa ajili ya kushoot lyrics video. Lakini kilichotokea ni kwamba katikati ya kushoot lyrics video vitu vikawa vinaongezeka na mawazo yakawa yanakuwa makubwa, ikabidi tuibadilishe from lyrics video to official music video. Yeah.
Okay. Kumbe ndo ilianzia hapo. Nataka tuongelee audio ya Bobea. So far so good. Ukienda kule mtandaoni namba zinasoma, naona kabisa. Na maokoto vipi? Hebu tupe feedback, so far so good.
So far audio imefanya vizuri sana kwenye kila digital platform. Wimbo ni mkubwa, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaona. Video ndio kwanza imedrop, ina siku mbili nayo inaendelea kufanya vizuri. Kwa hivyo nadhani huu wimbo wa Bobea utakuwa moja kati ya nyimbo kubwa za rap kupata kutokea kwa mwaka huu 2023. Yeah.
Yeah. Ukiuzungumzia mwamba wa kaskazini, Joh Makini ni moja kati ya artist wamekuwa na consistency katika utoaji wa kazi. Sasa nataka utuambie hivi hii imechangiwa na nini na matokeo yake huwa yakoje?
Hii ni haiji kwa bahati mbaya, ni kuendelea kufanya bila kuchoka kitu ambacho unaweza kukifanya na kutokufanya vitu kwa mazoea na kutokuogopa kujaribu kitu kipya, staili mpya ya muziki, lakini pia uthubutu. Ukiangalia kama Bobea ni ipata kipindi ambacho yani mtu kama wimbo sio ama hata washikaji zako wa karibu wakushauri utoe, umesoma, lakini uthubutu wangu wa kutoa wimbo kwenye tempo kama ya Bobea na beat kama hiyo katikati ya fujo nyingi za mapiano ni kwamba nilihisi kabisa kwamba hapa katikati kuna aina fulani ya muziki ambayo watu pia wanataka kuisikia, lakini kwa sababu wasanii wote wamefocus upande mmoja, hiki kitu kina miss. Kwa hiyo ule pia ulikuwa ni uthubutu, Kwa hiyo uthubutu pia ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kufanya uendelee kuwa bora katika kile ambacho unakifanya. Usiogope kuwa tofauti.
Okay. We got you. Nataka tuzungumzie kuhusiana na kijana wako King James Seke. Mimi kiukweli huyu kijana namfuatilia na namfollow pia kupitia platform zake tofauti tofauti. Ni moja kati ya vijana wako talented big time. Nataka utuambie ukaribu wako baina ya yeye na wewe kama mzazi ukoje na unafanya nini katika kumsupport kwenye hii talanta yake ambayo amekuwa blessed?
King nilianza kuiona talanta yake ya kucheza mpira kutoka akiwa na miaka 2. Yaani alipokuwa tu anaanza kutembea vizuri ile stable katika vitu ambavyo alikuwa anaonyesha ana interest navyo ni mpira. Na unajua mtoto unakuwa unamnunulia vitu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza experience za kidunia ikiwemo michezo na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hivyo kuanzia alipokuwa anaanza tu kutembea, na kwa sababu ni kitu ambacho anakiona saa nyingine nyumbani tukawa tunaangalia mechi na nini, alianza kuonyesha dalili mapema sana. Kwa kadri alivyokuwa anakuwa, anapokuwa anakuwa stable, akawa anaendelea kuonyesha vitu tofauti, unajua kwenye mpira. So nikasema hiki ni kitu ambacho Mungu amenionyesha, so mimi lazima nikifanyie kazi. So kama mbaba mimi nikaamua kutimiza majukumu yangu kuhakikisha kwamba hichi kipaji cha udogo nakiendeleza, kwa sababu dunia ina mambo mengi. Kesho na kesho kutwa huwezi ukajua riziki ya mtu Mungu alimpangia wewe kwenye kitu gani. Kwa hiyo mimi natimiza wajibu wangu na nimeanza kumpeleka kwenye sehemu za mafunzo ya mpira toka akiwa na miaka 4 mpaka sasa hivi ana miaka 8, na kila siku improvement yake ni kubwa sana, anaonyesha vitu vikubwa sana kulinganisha na umri wake.
For real. Kabisa.
Mikakati ni mingi, na mikakati mingine ambayo huwezi kuisema kwenye media, lakini kikubwa ni kwamba sisi tuko nyuma ya hii talent na tunapambana kuhakikisha kwa njia moja ama nyingine inafika pale ambapo inapaswa kufika.
Yeah.
Na watu wengi sana walidhani labda ungempeleka huyu kijana wako katika upande wa muziki kwa sababu ndo kitu ambacho unachokifanya wewe, na imekuwa tofauti. Kwa upande wako, haikukuumiza kuona kijana amechagua upande tofauti na kitu ambacho unachokifanya wewe?
Unajua mtoto anapozaliwa bwana ndo kama inavyokuwa, yani huwezi ukajua. Of course labda unaweza wewe mzazi ukapenda mtoto wako afanye kitu fulani ambacho wewe unakifanya, lakini watoto wanazaliwa na vitu vingi. In short, mimi naamini mwanadamu anaweza kazaliwa na talent hata mbili tatu. Kwa hivyo ni jukumu lako kama mzazi kuangalia ni kitu gani ambacho huyu mtoto haswa anakimudu. Kwa hivyo watu wengi wameona, mbona wewe mtoto umempeleka kwenye mpira? Sio mimi nimempeleka, ni kitu ambacho nimekiona amezaliwa nacho. Kwa hiyo ni jukumu langu kuhakikisha kwamba yeye anakuwa bora katika hicho kitu, hata kama mimi sio mtu wa mpira. Kwa hiyo naamini yeye nafasi yake ni kubwa zaidi katika upande wa mpira na namuona mbali. Naamini ni ndo sehemu pekee ambapo anaweza akafanya mambo makubwa kabisa. That's why imebidi ni support.